Walinzi watatu na mfanyikazi mmoja wa kituo cha mafuta wameuawa katika uvamizi wa alfajiri na watu wasiojulikana. Genge la majambazi hao walikivamia kituo hicho cha mafuta katika barabara ya mkato ya kaskazini na kuwashambulia hadi kufariki. Genge hilo kisha lilivunja afisi za kituo na kujaribu kuiba pesa na mali nyingine, ingawa walishindwa kuvunja kijisanduku cha kuhifadhia pesa. Majambazi hao walikuwa na muda wa kutosha, kwa hivyo waliweza kutekeleza yale mauaji kwa wanne hao.
Michirizi hii ya damu inatuelekeza hadi kwenye shimo hili ambalo waathiriwa wawili wa ghasia za leo walikuwa wamekimbilia kutafuta hifadhi na kusalia wameshambuliwa na kisha kukumbana na mauti yao. Wawili hao waliuawa kwa kukatakatwa kwa mapanga ndani ya shimo hili. Baada ya kutekeleza unyama huu, inadaiwa genge hilo la majambazi lilielekea hadi kwenye ofisi hii na kuwashambulia wafanyikazi watano wa kituo hiki. Waliokuwa wepesi wa kutoroka walifanya hivyo, lakini haikuwa bahati kwa bwana mmoja ambaye aliuawa ndani ya ofisi na mwili wake kusalia karibu na sefu la kuhifadhi stakabadhi muhimu.
They knew very well that there was no much activity within this petrol station. So they knew that as they went raining terror at this petrol station, they knew that nobody could come and rescue these workers.
Kundi hilo lililoonekana kuwa limejihami na kujimakini liliishia kuvunja sefu katika ofisi hii. Kinachotia hofu ni ule muda uliotumika na wahalifu hao katika kutekeleza mauaji na hata kuiba.
Very vital information that we will be able to get those who rain terror at this petrol station. So wherever they are, I just want to warn them that we know their names because we have gotten their names. Even we are aware where they are right now. So it's a matter of time, we'll be picking one by one. So they are not secure wherever they are.
Waliopoteza wapendwa wao walifika mahala hapa na kukumbana na miili yao. Kinachotia hofu zaidi ni jinsi watu wengi walivyouawa katika hali ya kutatanisha. Kwa muda wa mwezi mmoja sasa, watu zaidi ya 7 wameuawa mikononi mwa majambazi. Mauaji haya yamewatia wasiwasi wakazi wa eneo hili ambayo yamejiri wiki moja tu baada ya yale ya polisi ambaye aliuawa katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi. Denson Sariko, KTN, katika eneo la Utawala, Nairobi.